Watetezi wa haki za kibinadamu wameshirikiana na wakazi wa eneo la Marereni mapema hii leo kuandamana dhidi ya ubakaji eneo hilo. Eneo la Marereni limekumbwa na visa viwili vya ubakaji kufikia hivi sasa. Wakazi hawa waliandamana kuelekea katika afisi ya chifu kutaka hatua ichukuliwe dhidi ya maafisa wawili wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Marereni wanaoshukiwa kuwabaka watoto wawili eneo hilo.
Kuna harakati ambazo zinaendelea katika kituo chetu cha polisi ya Marereni ambapo wamehusika katika visa vya kuwahujumu ama kuwadhulumu kingono wasichana wetu katika eneo letu la Marereni. Na tunavyoelewa kwamba huenda kuna mengi, labda askari anaweza kuwa anaugua, kuna mengi, labda syphilis, gonorrhea ama hata janga la ukimwi. Sasa ikiwa watakuwa wanahujumu watoto wetu katika hali ile, ni kuwazungushia magonjwa na mwisho wa siku jamii nzima itaoza.
Na hili la pili lenye limefanyika hivi recent on Saturday, kuna polisi amedefile mtoto wa 15 years. Unaona, hili swala linatuuma sana, ndio maana sisi tukachukua hili jukumu la kuita vijana wenzetu na tukaita media, ndo angalau kama tunaona hizi ninio serikali kubwa inalegeza, labda hazijapata habari, sasa tunaona maybe through media hizi habari zitawafikia. Ndio maana tumekuja na hii idea ya kuita media hapa Marereni kwetu.
Kesi ya kwanza iliripotiwa mwezi wa Januari na kesi ya hivi karibuni ikiripotiwa mwezi jana, ambapo afisa mwingine anashukiwa kumbaka msichana wa miaka 15, ila maafisa hao wawili bado hawajachukuliwa hatua yoyote kufikia sasa.
Januari tarehe 6 tumepokea ripoti ya kuhusiana na msichana ambaye amefanyiwa defilement, msichana wa miaka 16 Marereni hii. OB namba ni 19/06/01 2022. Lakini kama itachukua miezi 9 mpaka saizi inafikia 10 inaelekea 11, askari huu hajaenda kuchukua hata plea. Kwetu tunaona kwamba hapa kuna tatizo lililofanyika. Tayari huyu askari ameshaanza kujiprove kwamba yeye yuko guilty, kwa sababu sheria haifuatilii vile ambavyo inastahiki.
Miongoni mwa mashirika ya haki yaliyoshiriki katika maandamano hayo na wanakijiji ni kama vile Jukwaa la Haki la Wasichana kwa Wanawake Malindi, Mtandao wa Ukatili wa Kijinsia Malindi, Sauti ya Wanawake na wananchi kwa jumla. Mwenyekiti wa mtandao wa ukatili wa kijinsia Malindi, Helda Lamek, amesema ni swala la kusisitisha kuwa kesi hizi za unajisi zinatekelezwa na maafisa wa polisi ambao wanatakiwa kumlinda mtoto wa kike.
Leo nimekuja Marereni ili kuweza kuback up wenzangu maactivist ambao walio na kilio kwa sababu ya mtoto. Leo tumekuja ili kulia na sauti zetu kuzipaza ili Kenya nzima ikaweze kusikia kilio cha huku Marereni. Marereni ni mahali kama ambaye imeachwa kwa sababu iko kando. Tumeona cases zingine ambazo zinafanywa katika kaunti zingine za maaskari za head of department na zinachukuliwa haraka haraka sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba kesi ya Marereni ambayo imetendeka kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 10 sasa na tunaingia wa 11, hatua bado haijachukulika.
Ikiwa wewe ofisa unafanya hivyo, wengine wafanye nini? Na ikiwa wewe, sisi ofisa twakutegemea wewe, mtu yoyote akimwona polisi umkimbilia yule polisi, bimana afanye nini? Asaidike. Leo yasikitika, twasikitika nyoo zetu.
Wanaharakati hao wanalitaka mamlaka ya polisi IPOA kuingilia kati ili kuharakisha uchunguzi wa kesi hizi.
Tumeweza kuifuatilia kwa ukaribu sana sana sana, na tumeshukuru kwa sababu DCI wamekamilisha faili yao saa hizi, lakini IPOA tafadhalini, nyinyi ndio ambao tunawasubiri kwa sababu ODPP wanasema wanangojea faili kutoka kwa IPOA. So IPOA saa hizi it's more than 5 months na mnatuhakikishia ya kuwa mutakamilisha as soon. How soon? Tafadhalini, tafadhalini. Mmeona katika hali ya kuchelewesha hii kesi ya Januari na hali ya askari kujigamba ya kuwa yeye ni DCI, hakuna kitu atafanyiwa. Ndio maana mwingine pia ameona they are above the law, wakaona heri waweze kula mtoto wetu.
Wakazi wanataka kuona hatua za haraka zinachukuliwa dhidi ya maafisa hao wawili waliotenda uovu huo. Nikiripotia runinga ya Ebru, Melvin Hawi.